Zako, utashi wako tunauona. Tanzania, Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo mtazamaji wa makala hii maalum kabisa. Karibu katika mfululizo wa makala ambazo huandaliwa na Wizara ya Kilimo ili kufahamu ni kwa namna gani majukumu yake hutekelezwa, lakini kupitia sasa zile taasisi zake na bodi mbalimbali za mazao ambazo zinafanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo. Hii leo mtazamaji, tunaitazama bodi ya tumbaku hufanya nini hasa, majukumu yake ya msingi. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali na kusianza na mimi na umalize nami. Na kwa kuanza tu mtazamaji, nimezungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya tumbaku hapa nchini Tanzania, Stanley Mnozia, ambapo anatueleza sasa tuanze kuifahamu kwanza bodi hii inafanya nini, majukumu yake ya msingi ni yapi. Karibu.
Bodi ya Tumbaku Tanzania kwa mujibu wa sheria namba 24 ya mwaka 2001 ndiye msimamizi mkuu wa zao la tumbaku kwa kuhakikishia kwamba zao linazalishwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zinazosimamia zao hili nchini, lakini kuhakikisha kwamba zao linatumia madawa na pembejeo sahihi ili kulinda ubora, lakini pia kulinda masoko ya zao la tumbaku nchini. Lakini pia bodi ya tumbaku inahakikisha kwamba wakulima wanatunza mazingira, na katika msimu unaokuja wa kilimo tunataka tutumie miti ambayo imepona ya mkulima ndio kiwe kigezo cha yeye kuingia kulima tumbaku katika msimu unaofuata. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwataka wakulima nchi nzima kuhakikisha kwamba wanapanda miti yao, lakini wanaitunza, na miti yao hiyo ambayo wameipanda iliyopona ndio kigezo cha wao kuingia katika msimu unaofuata kulima tumbaku. Lakini jambo la pili sambamba na hili ni kwamba wakulima wanatakiwa wabadilishe mabani yale ambao majiko ya mabani yao ya kukaushia tumbaku yatoke katika muundo wa kizamani ule ambao unatumia magogo ya miti, yani kukata mti mzima na kutumia kukaushia tumbaku. Badala yake tunataka wakulima wakaushe tumbaku kwa kutumia matawi. Kwa hivyo wabadilishe yale majiko kuwa majiko ya kisasa. Na kwa msimu unaokuja nataka nione kila mkulima ambaye atalima tumbaku katika msimu ujao mabani yake yanakuwa na majiko sanifu kwa 100%. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi sana ni kuhakikisha kwamba wakulima wanajali sana ubora wa zao la tumbaku lenyewe, kwa sababu mkulima anapozalisha tumbaku iliyo bora, maana yake anarahisisha hata soko la hiyo tumbaku. Anatoa wepesi kwa serikali kutafuta masoko, kwa sababu unauza kitu ambacho kipo bora tayari.
Saidi Ntahondi ni mkulima wa chama cha msingi Mbola kilichopo katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Maria Ludima ni mkulima wa zao la tumbaku, anajihusisha na zao hili na wanaeleza sasa tangu zao hili lilipoanza mpaka hivi sasa kuna faida gani wanayoipata.
Ilipofika mwaka 2009, serikali ikafanya maamuzi ambayo yalipelekea sasa wakulima tutoke kuuza tumbaku kwa shilingi tuanze kuuza kwa dola, ambacho ndio kilikuwa kilio cha miaka mingi sana, kwa sababu tumbaku ni zao ambalo linahitaji pembejeo nyingi, na Tanzania hatuna viwanda vya pembejeo hasa za mbolea. Kwa mbolea inaagizwa kutoka nje. Sasa tulikuwa tunanunua kwa dola, kwa hiyo sisi tunauza tumbaku yetu kwa shilingi. Tulipokuwa tunauza tumbaku kwa shilingi, na tunatumia shilingi nyingi zaidi kununua dola ili tuweze kununua pembejeo. Sasa serikali ilipoliona ile, wakawa wameridhia kilio cha wakulima cha kuuza tumbaku yetu kwa dola. Kwa mwaka 2006, 2009 tukaanza kuuza tumbaku kwa dola. Tulipoanza kuuza kwa dola, tukawa tumejikuta sasa tunapata fedha nyingi zaidi. Na kwa mfano nakumbuka mara mwisho kabla tujaanza kuuza kwa dola, kilo moja ya tumbaku ya bei ya juu kabisa ilikuwa ni shilingi 1370, na bei ya chini kwa maana bei ya wastani ilikuwa shilingi 930. Sasa baada ya kuanza kuuza tumbaku kwa dola, tumbaku ikapanda mpaka tukafika wastani wa dola 2 mwaka 2009.
Zao la tumbaku kwa kweli limenizalishia mambo mazuri. Nimejenga nyumba, nimenunua mashamba, mpaka sasa hivi naendelea kulishukuru hilo zao.
Zamani mbolea walikuwa wanatucheleweshea kutuletea, lakini sasa hivi tunachowaomba wao wanatuwaishia, afu nani mbolea wanaiboresha vizuri na madawa wayaboreshe. Sasa hivi nani wadudu walikuwa hawafi, inabidi kuanza kuwaokota kwa mikono. Miaka ya nyuma kulingana yani ni kutunza tu maeneo ya nani ya tumbaku, nilikuwa nafunga mabelo mazuri tu kwa eka 2, naweza nikafunga mabelo 20, na mwaka uliopita nilifunga mabelo 50, nilikuwa na eka 2.5, kawa nimefunga mabelo 50. Mwaka uliofuatia nikafunga mabelo 30. Mwaka jana nimefunga mabelo 35. Ndio nikawa nimeamua kuongezea kilimo kulingana na wadudu wameniasili. Labda naweza nikarudi tu kwenye ile nani bei ya mwaka jana. Naiomba serikali tuongezee mbolea na dawa iboresha ya kupulizia matumbaku, wadudu wanaasili matumbaku.
Mtazamaji, nimefunga safari mpaka wilayani Urambo mkoani Tabora, na hapa nakutana na Hassani Wakasuvi. Yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya tumbaku. Naye anatueleza bodi ya tumbaku imefanya majukumu gani pengine.
Msimu huu wa tumbaku umekuwa na changamoto nyingi, kwanza ikiwepo mvua. Mvua imekuwa ya kutosha, mvua ni nyingi, lakini vile vile tumekuwa na maandalizi mazuri ya msimu wa tumbaku ya mwaka huu ambayo imepelekea kuleta pembejeo mapema kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo kila mkulima aliyekuwa na mkataba kwenye chama chake cha msingi, union yake ilikamilisha swala la pembejeo. Tulikuwa na tatizo la tumbaku ambayo imezidi makisio mwaka jana. Tulikuwa na tatizo la kilo milioni 12 ambazo zilikosa wanunuzi. Bahati nzuri wanunuzi tuliokuwa nao Alliance One pamoja na Premium walinunua tumbaku karibu ya kilo milioni 7 kati ya milioni 12, lakini tulipata wanunuzi wengine hapa katikati. Tulipata kampuni ya Magefa na Grant walinunua tumbaku yetu yote iliyosalia. Bado juhudi zinaendelea za kutafuta wanunuzi wengine. Tunao wanunuzi ambao walishatoa ahadi ya kuja nunua tumbaku yetu wa BAT. Mazungumzo kati ya BAT na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado yanaendelea, lakini tunao wanunuzi wale wa China ambao walileta tumbaku yao tuifanyie majaribio. Tumbaku yao tumeifanyia majaribio pale Torita Tumbi, imeonekana ni nzuri. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wetu wa serikali, hasa waziri wetu wa kilimo na waziri wa fedha kwa kazi nzuri ambayo wamefanya ya kufanya mazungumzo kati ya serikali na kampuni la TLTC au Universal ambao walikuwa wametoa taarifa ya kuondoka nchini Tanzania. Ombi langu kwa wakulima wote, walipe madeni yao.
Mwanaidi Ali, Gerard Shamba na Shaaban Said ni wakulima wa tumbaku katika mkoa wa Tabora. Kwa pamoja wanaeleza umuhimu wa zao hili katika kilimo cha sasa, faida zake na namna ambavyo ni biashara muhimu, lakini wito kwa wakulima kulima zao la tumbaku.
Zao hili la tumbaku ni gumu, lakini ukilifuatilia kama tunavyopewa utaalamu na mabwana shamba, ukweli usiopingika, fedha yake ni ya muda mrefu, lakini unaipata kwa wakati mmoja nzuri, ambayo inaweza ikakizi kuendesha malengo yako ambayo ulikuwa umeyapanga. Changamoto ya kwanza, wakati mwingine mvua ikinyesha ambayo sio rafiki, tumbaku zetu huwa zinapata madhara mengi. Msimu wa 2019 kwa 2020, changamoto ya wakulima, tumepata wadudu wengi walianguka kwenye zao hili. Kwa hiyo tumbaku zimeshambuliwa sana. Wakulima tuliendelea kupulizia dawa, lakini wadudu hawa walikuwa hawasikii dawa. Wakulima tulio wengi, tumbaku zetu zilinunuliwa wastani mbaya. Madaraja haya yaliyotawala sana, lilitawala daraja la 0.0 lile, lakini wastani ambao mkulima anasema ameuza vizuri sana, tuliishia kwenye wastani wa $1.
Changamoto kubwa nayoiona mimi ni kwenye masuala ya pembejeo za kilimo, hazifiki kwenye muda mwafaka, mara nyingi zinachelewa chelewa. Kwa mfano pembejeo kama mbolea, madawa, vifungashio unakuta vifiki kwa muda mwafaka, lakini serikali wao kama wao wanapambana sana kuhakikisha vitu vile vinafika kwa wakati.
Sasa unakuta changamoto mara vimekwama sehemu fulani, inawafanya hata wao wanakuwa na wakati mgumu kwa kweli. Nachoiomba serikali kupitia Bodi ya Tumbaku Tanzania cha kuweza kufanya ni kwamba iendelee kusimamia, kukazia hasa kwa wazabuni wanaoleta pembejeo za kilimo zifike kwa wakati.
Kuna shida hasa kwenye masuala ya pembejeo, lakini pia na bei. Yaani bei, inapozungumzia bei, wapangaji wa bei kwa mimi nina uhakika hawaendi na uzalishaji jinsi ulivyo. Ukiangalia kosti ambazo zinampata mkulima, shughuli zenyewe. Sasa ukilinganisha unakuta hasa ukiangalia kwenye drafti kwamba inapotoka bei unaweza ukaona kwamba ni bei kubwa, lakini baadaye mwisho wa siku inakuwa vinginevyo. Kwa mfano tunazungumzia msimu huu tunaouza tumbaku ni dola 1.6 hii iko shambani. Sasa dola 1.6 ukipiga hesabu bado hailipi. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali kupitia bodi ya tumbaku na wadau husika wajaribu kuangalia tunapoingia kwenye masoko ule wastani
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, unatazama kituo maalum kabisa cha matangazo, na hii ni makala maalum kabisa inayoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi na bodi zake kadhalika, kuweza kukujulisha nini Wizara ya Kilimo inafanya, majukumu yake ya msingi, malengo na pengine changamoto na namna ambavyo inazikabili. Leo tunatazama Bodi ya Tumbaku nchini Tanzania inafanya nini, majukumu yake ni yapi, imetekelezaje majukumu yake ili kuhakikisha uzalishaji unaongezeka kwa wakulima na kusimamia pengine masoko kuwa yanayoeleweka. Jina langu ni Matias Kanali kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo. Karibu. Katika makala hii mtazamaji, nimezungumza na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Kwa majukumu yake anasimamia sekta ya ushirika, lakini zao la tumbaku ni miongoni mwa mazao ambayo yanashikiliwa sasa na ushirika. Anazungumziaje hasa namna ambavyo serikali imejipanga na mikakati yake?
Kwa kufahamu kwamba sekta ya kilimo inakabiliwa na hatari nyingi, Wizara ya Kilimo sasa hivi tumekuja na bima ya mazao, na bima hii ya mazao tumeizindua mwaka jana kwenye Nane Nane. Pamoja na kuwahamasisha wakulima kuwa na bima, tunaiangalia bima kama njia sahihi ya kuwalinda wakulima na hasara ambazo zinaweza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tathmini yetu ya awali inaonyesha kwamba yapo baadhi ya maeneo kidogo sana wakulima wameathirika, na wataalamu wetu wamekuwa wakienda kutoa ushauri. Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa ushirika wa vyama vya tumbaku. Wamekuwa wanafanya kazi kwa karibu sana na wakulima wao, hasa katika kuhakikisha kwamba pembejeo zinatumika na zinatumika kwa usahihi.
Wakulima wamelalamikia madaraja mengi ya tumbaku, lakini wanasema asilimia kubwa ya tumbaku yao katika maeneo niliyozuru, mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga, asilimia kubwa ya tumbaku yao inawekwa kwenye daraja la mwisho, wanaita daraja sifuri. Serikali inalitazamaje sasa jambo hili, namna ya kuwasaidia wakati mwingine wanapofikia huko kwenye daraja sifuri?
Kampuni nne tu ambazo ndio zinafanya biashara kubwa ya tumbaku duniani. Kampuni zingine zote ni subsidiary companies za hizi kampuni nne. Kwa hiyo ni biashara ambayo inahitaji kutumia akili sana kwenye swala linaloitwa uvumbuzi wa bei halisi, price discovery. Sasa njia mojawapo ya kupambana kwenye price discovery ni hii ya madaraja mengi. Kwa sasa sisi kama wizara sasa hivi tunaipitia upya mfumo wa uuzaji wa tumbaku ili kuweza kumsaidia mkulima aweze kupata bei bora zaidi. Tunaangalia muundo wa madaraja, tunaongeza wigo wa competition, yani ushindani sokoni. Unaweza ukakuta kampuni kama Premium atasema kwamba mimi nitanunua tumbaku kwa dola 2.2, lakini bei inayotajwa ni dola 2.2. Ukija kwenye madaraja unakuta kwamba ile inayonunuliwa kwenye dola 2.2, au kampuni kama TLTC mwingine ataanza akasema namna hiyo, ile inayonunuliwa kwenye dola 2.2 inayo fetch premium price ni asilimia ndogo sana kukompea na ile ambayo inapata bei ya Bei ya chini. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sisi kama wizara tunaitazama. Kwa hiyo zipo njia ambazo tunataka kufanya sasa hivi, tunaupitia mfumo mzima wa kuuza tumbaku na madaraja. Tunaangalia tutafanyaje kwamba badala ya makampuni kwenda kuyafata tumbaku Tabora, je, hivi wakulima wenyewe hawawezi kuipeleka tumbaku yao pale pale kiwandani? Wakiifikisha kiwandani waweze kudemand. Lakini ili wakulima wapate bei, sasa hivi kama wizara tunaangalia usindikaji wa tumbaku. Tunaangalia uwezekano wa kujenga kiwanda cha wakulima wenyewe ili wasindike, wakiuza wauze tumbaku iliyosindikwa.
Mtazamaji, ni takribani kilomita 620 hivi kutoka makao makuu ya serikali ya awamu ya tano ama makao makuu ya serikali kwa ujumla jijini Dodoma, kuzuru katika kijiji cha Ngokoro kilichopo katika halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga. Nimezungumza sasa na wakulima wa zao hili la tumbaku ambao kwa kiasi kikubwa kabisa watatueleza hapa ni kwa namna gani wanakutana na changamoto zao katika zao hili la tumbaku, lakini serikali imefanya nini ili kuwasaidia na pengine wanaiomba nini serikali iweze kuwasaidia ili kuboresha na kuimarisha zaidi sekta hii ya tumbaku. Kadhalika wamezungumza ni kwa namna gani sasa ambavyo wamefaidika na zao hili la tumbaku ukilinganisha na mazao mengine.
Changamoto zake, moja, huko nyuma zao la tumbaku walianza kutupunguzia uzalishaji, hali ambayo ilitufanya katika kugawana kilo, hali ambayo ilitushusha katika uzalishaji. Pili, mfumo huu wa kugawanywa kilo ulijikuta hawa jamaa zetu, na maana hawa wanunuzi wetu wakajikuta tunakosa sisi faida sana, kwa sababu walikuwa wanabana sana uzalishaji. Makampuni yanapokuwa machache, ina maana yanakuwa na nguvu ya kumilikisha maeneo baadhi, ambayo ushindani wanapokuwepo wengi, mkulima anakuwa na uhuru wa kuweza achague kampuni gani inaweza akafanya nayo biashara vizuri.
Nikashukuru kwa mikakati iliyowekwa na serikali hii ya awamu ya tano. Kwanza mwanzo wa msimu ambao umeisha, wakulima walihaha sana, ambapo walikosa mwelekeo, tumbaku ziliachwa bila utaratibu wowote. Wakulima walikuwa wanajitahidi kuzalisha, lakini mwishowe tumbaku zinakoswa soko.
Changamoto za tumbaku zinazokabili kwa sasa hivi, madawa. Madawa ni mabaya sana, wanatengeneza dawa feki, ila tunaiomba serikali itusaidie kwa dawa hizi. Dawa Bamisilin sio haziui wadudu, yani ni kuwafanya tu wasinyae sinyae, mvua ikinyesha tayari wanasonga mbele. Tunaomba zao la tumbaku mbolea yatuwahishie mapema, ila tunaishukuru serikali kwa mwaka huu imejitahidi sana, mbolea imetuwahishia mapema. Tunaiomba wanunuzi kwa hali ya mwaka huu, naomba watuvumilie kwa wakulima kwa hali ya mwaka huu, tumbaku yote itaonekana ina majimaji sana kwa ajili ya mvua kwa kunyesha kwa wingi.
Mtazamaji, utumikishaji watoto katika sekta ya tumbaku serikali imepiga marufuku, na kwa kiasi kikubwa kabisa jambo hili limesimamiwa na Bodi ya Tumbaku kupitia Wizara ya Kilimo, yawezekana likawa limefika ukomo. Stanley Mnonzia ni kaimu mtendaji mkuu wa Bodi ya Tumbaku nchini Tanzania. Anaeleza sasa changamoto hiyo ni kwa namna gani inasimamiwa na serikali.
Kwa naomba nitumie fursa hii kuwataka wakulima wasitumikishe watoto mashambani. Lakini hilo pia ni agizo la serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ambaye amelitoa tarehe 30 Novemba mwaka jana 2019. Aliagiza wakulima wote nchi nzima kuhakikisha kwamba hawatumikishi watoto mashambani. Kwa hilo naomba wakulima waelewe na wadau wote waelewe, wajaribu kuhakikisha kwamba wakulima hawa hawatumikishi watoto mashambani. Na tunashukuru katika ukaguzi ambao bodi ya tumbaku imeufanya mwezi wa kwanza, hatukukuta watoto wanatumikishwa shambani. Hilo tunashukuru. Lakini pia katika ukaguzi huo tulikuta baadhi ya matatizo ambayo tuliweza kuyachukulia hatua. Moja ya matatizo ambayo tumeyakuta kutokana na ukaguzi wa mashambani ni kwamba kuna baadhi ya wakulima walikuwa hawajapalilia mashamba yao, na nadhani wakulima hawajui kama ni jukumu la bodi kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapalilia mashamba yao Na yule mkulima ambaye hajapalilia shamba, bodi inaweza kuchukua hatua. Kwa tulikuta wakulima kama 126 nchi nzima hawajapalilia mashamba. Tuliwapa onyo la kimaandishi na kuwataka wafanye hivyo ndani ya muda mfupi. Tulivyorudi mara ya pili, tumekuta wakulima wote wamepalilia mashamba na wameyatunza vizuri. Lakini jambo la pili, tumekuta wakulima 80 kati ya wakulima 7,300 tuliowafikia nchi nzima kwa mwezi Januari hawajabadilisha mabani yao kuwa na majiko sanifu na banifu ambayo yanatumia matawi ya miti badala ya magogo ya miti. Wakulima hao tumewaandikia barua za kuwafuta kwenye daftari la wakulima kama hawatabadilisha hayo mabani katika muda ambao tumewapatia. Jambo la tatu, katika wakulima 7,300 ambao tumewatembelea mwezi wa Januari, tumekuta wakulima 87 hawajapanda miti kabisa. Tuliweza kuwaandikia barua ya kusudio la kuwafuta kwenye kulima zao la tumbaku katika msimu huu. Kwa hiyo tuliwataka wapande miti kabla hatujarudi hatua ya pili.
Emmanuel Chereani ni sehemu ya wakulima wa zao la tumbaku katika halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga. Nimezungumza naye hapa, anaeleza sasa umuhimu wa zao la tumbaku, lakini pengine atatueleza kama zipo changamoto ambazo wanakumbana nazo katika zao la tumbaku na nini sasa mtazamo wake wa jumla kuhusiana na sekta hii ya tumbaku.
Nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu yetu Japhet Hasunga kwa jinsi anavyopambania ushirika halali, yuko barabarani muda wote, anashughulikia, anahakikisha ushirika wote unawafaidisha wakulima ambao wameiweka serikali madarakani. Niseme tu kwamba hata mfumo huu uliotumika msimu huu kuagizia pembejeo za tumbaku ambazo za 2019-20, naomba ni mfumo mzuri ambao Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliupendekeza mwenyewe, aliwaomba wanaushirika wajiagizie pembejeo wenyewe, wameagiza pembejeo vya kutosha na zimekuja kwa muda mwafaka kwa kuzingatia kalenda na kwa bei nzuri ambayo inatija kwa wakulima wetu. Niombe tu kwamba mfumo huu uendelee kuboreshwa ili tuweze kuendelea kupata pembejeo zenye bei ndogo zaidi. Lakini pia niombe tu kwa sababu namna gani tunaisaidia serikali na sisi kama wakulima tuendelee kuiboresha mifuko ya pembejeo ambao leo kila union na kila chama cha msingi kinaanzisha hiyo mifuko ya pembejeo. Haya yote ni mawazo ambayo tulishauriwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kuzindua mfuko wa bima ya afya katika halmashauri ya Ushetu.
Katika makala hii mtazamaji, nimezungumza na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Kwa sasa sisi kama wizara sasa hivi tunaipitia upya mfumo wa uuzaji wa tumbaku ili kuweza kumsaidia mkulima aweze kupata bei bora zaidi. Tunaangalia muundo wa madaraja, tunaongeza wigo wa competition, yani ushindani sokoni. Unaweza ukakuta kampuni kama Premium atasema kwamba mimi nitanunua tumbaku kwa dola 2.2, lakini bei inayotajwa ni dola 2.2. Ukija kwenye madaraja unakuta kwamba ile inayonunuliwa kwenye dola 2.2, au kampuni kama TLTC mwingine ataanza akasema namna hiyo, ile inayonunuliwa kwenye dola 2.2 inayo fetch premium price ni asilimia ndogo sana kukompea na ile ambayo inapata bei ya chini. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sisi kama wizara tunaitazama. Kwa hiyo zipo njia ambazo tunataka kufanya sasa hivi, tunaupitia mfumo mzima wa kuuza tumbaku na madaraja. Tunaangalia tutafanyaje kwamba badala ya makampuni kwenda kuyafata tumbaku Tabora, je, hivi wakulima wenyewe hawawezi kuipeleka tumbaku yao pale pale kiwandani? Wakiifikisha kiwandani waweze kudemand. Lakini ili wakulima wapate bei, sasa hivi kama wizara tunaangalia usindikaji wa tumbaku. Tunaangalia uwezekano wa kujenga kiwanda cha wakulima wenyewe ili wasindike, wakiuza wauze tumbaku iliyosindikwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mwaka wa jana tu kama sijaenda kombo, 2019 wizara imeanzisha kitengo cha masoko, hakikuwepo kabisa. Nini sasa mtazamo wa jumla? Mnadhani masoko hayo ama kitengo hicho cha masoko mikakati yake itaweza kusaidia na kuimarisha hususan kwenye zao hili la tumbaku?
Traditionally huko nyuma tulikuwa tunadhani kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tu kilimo bora, kilimo bora. Lakini jukumu ambalo lililopo mojawapo ni la masoko ya mazao ya kilimo. Tumeanzisha kitengo cha masoko ndani ya wizara na sasa hivi tuna majadiliano ndani ya wizara kwamba kitengo hiki kitanuke zaidi, idara ya masoko na uratibu wa sekta binafsi. Kwa nini tunataka? Kwa sababu kilimo hufanywa na watu binafsi. Wadau wa maendeleo wanapeleka fedha kwenye sekta ya kilimo, Lakini zisiporatibiwa vizuri, mara nyingi rasilimali hizi hupotea. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuanzishe hii facilitation unit ndani ya Wizara ya Kilimo. Idara ya masoko jukumu lake ni kusaidia wakulima kupata masoko. Na kwa mwaka huu mfano kwenye zao la tumbaku, kama mtakumbuka mwaka jana wakati wakulima wamevuna, wakulima zilibaki zaidi ya kilo milioni 12 za makenikia mikononi mwa wakulima. Wizara ya Kilimo kupitia idara yetu ya masoko tumehangaika pamoja na wakulima kuhakikisha tunafungua masoko mapya ya kuuza tumbaku. Tumbaku iliyokuwa imebaki mikononi mwa wakulima yote almost imeondoka. Lakini kwa mara ya kwanza tumeuza tumbaku inayoitwa reject. Na mwaka huu kwa mara ya kwanza, msimu unaokuja, makampuni haya madogo madogo yameingia mikataba na wakulima. Hii ni kazi inafanywa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na vyama vya ushirika kuhakikisha tunafungua masoko ambayo sio ya kawaida.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji, mimi sina la ziada na kushukuru sana kwa kutazama makala hii maalum kabisa inayoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi zake, kadhalika bodi zilizopo chini ya Wizara ya Kilimo. Katika makala ya leo tulikuwa tukitazama majukumu ya msingi kabisa yanayofanywa na Bodi ya Tumbaku, lakini imejipangaje kuhakikisha uzalishaji unaimarika ikiwa ni pamoja na kuimarisha masoko ya zao la tumbaku kwa wakulima katika mikoa inayohusika na ulimaji wa zao hili. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Mathias Kanali Songela.
Mapinduzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya tano. Fikra zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara. Magufuli baba, kanyaga twende.